Huko kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kuna sakata ambalo linaloendelea hivi sasa, sakata ambalo limekuwa likimuhusisha aliyekuwa mzazi mwenzake Gigy Money anajulikana kwa jina la Mo J. Sasa tunafahamu kwamba Mo J alibahatika kupata mtoto na huyo mwenza wake mwingine. Sasa kuna klipu ambayo inayomuonyesha Mo J akiwa anamwadhibu mtoto ambaye amezaa na mwanamke mwingine ukiachana na Gigy Money. Sasa ni kitu ambacho kimeenda viral sana, watu wengi wamekuwa wakikizungumzia kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake juu ya hiyo clip ambayo imekuwa ikitrend sana. Tumemwona hata Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamlalamikia waziri mwenye dhamana, ndugu yetu Waziri Gwajima, kuhusiana na hilo tukio ambalo linaloendelea. Sasa alizungumza mengi sana Mange kuhusiana na hilo tukio, lakini pia tumemuona Gigy Money mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa yuko live kabisa. Gigy aliweza kutoa machozi kutokana na hilo tukio ambalo lilikuwa likiendelea, tukio ambalo yeye anaonyesha kwamba limemuumiza kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo Mo J alivyokuwa akimwadhibu yule mtoto. Sasa kuna wengine wanasema kwamba alikuwa akimwadhibu vibaya sana, yani mpaka kuweza kumtoa damu na vitu kama hizo, lakini kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kutokana na ile clip ambayo imekuwa ina trend kwenye baadhi ya page ya mitandao ya kijamii. Sasa Gigy bwana aliamua kutoa lake la rohoni, lakini pia ukiachana na hayo, Gigy bwana ameweza kutoa mapovu kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wakimjadili yeye alipokuwa yuko live. Sasa Gigy alitumia akaunti yake ya Instagram kuingia live na alikuwa akizungumza pale vitu vingi sana, na moja ya tukio ambalo aliweza kulizungumzia ni hilo tukio la Mo J. Baada ya hapo tuliona baadhi ya watu ambao walikuwa wakiangalia hiyo live ambayo Gigy Money alikuwepo, walikuwa wanatoa comment zao. Sasa zile comment ambazo baadhi ya mashabiki walizokuwa wanazitoa kuhusiana na Gigy Money, Gigy bwana akawa anawajibu, Gigy akawa anawatolea povu zito sana. Nini ambacho amekizungumza Gigy? Hebu tumsikilize alipokuwa live, Gigy alikuwa anazungumza nini, na haya ndio yalikuwa majibu yake kuhusiana na hizo comment.
Wewe sasa hivi mtu umemzalisha, bado analea mwanae, bado uje kunipigia mtoto wangu. Wewe ukome wewe. Ukome wewe. Ukome. Shika adabu yako. He. Niseme nana tutafanya pambe ya muda mfupi huo muda. Yaani tutaifanya shengesha. Unipigie mwanangu. Yaani tumemshika si mtoto wangu. Nilomzaa mwenye, iwe ya kisu, iwe nimefanya nimeendeleba, iwe nimesompa, iwe hata nimepiga chafya pia. Mwanangu. Chief, you go down. Ah, wewe kwa elini. Acha niondoke. Maana shambi haya nihusu. Kuja ninywe uji mimi. Na hangover zangu mimi za bayani. Mtu unakuja kusikia habari za ajabu ajabu. Mimi bidi sasa hivi niendeleze maelezo yangu ya bayani. Jana nimenyosha maelezo, mtu mpenzi wangu huko anashangaa hapo usikute anaangaa na mbona yule mwanamke mwenyewe anapayuka. Haelewi tena anaongea nini. Watu wanapenda kuharibiana mudi. Tu huyo watu mtaki mnisiende ninakunywa uji kusiende mwenyewe napenda kuongea jamani. Bonjour na bonjour vipi? Eti mbona meno yako yanabadilika mara meupe mara njano? Meno asi ya kuweka wewe una hela. Na anatoka. Sasa ulikuwa unataka chapati? Sajali yenyewe inaumaga huko. Nyinyi mkome nyinyi kunifuatilia nyinyi. Meno yako unanikisi wewe? Yako. Mimi siyapendi. Ndio maana nimeenda kuweka mengine. Sasa mbona wewe anakukera? Kwa wote tuna hali moja, okay? Wote hatuyapendi meno yangu. So don't worry. Enjoy the world, leave my teeth. Kama unaweza ziba upande wa mdomo huu kwenye simu yako hapo. Usio unaona mdomo wangu. Utakusuffocate. Nimekwambia nakuja kuonyesha meno mimi hapa. Nauza meno eh. Mbavu. Sina hela kulipea huko hivi vitu vya sajali. Sajali nataka service. Sasa ukiangalia tu meno kila baada ya miezi miwili uende hospitali. Mama makalio watu watakufa vibaya baada ya miaka 5 hapa. Na sisi tuna baya kwenye kutoa pole bu. Watu wanafiki tupo. Pole bu. How was it? Hey. Nyie mkome nyie. Shauleni. Mimi muoga ila natamani. Sauti sio ya kiume. Yaani mimi hadi mambo yangu. Wewe unaniambia nina sauti ya kiume? Mimi hadi mambo yangu ya kiume. Oya bro. Hi? Unanipanikisha wewe. Taruka kamba bure usimfanyie hivyo.
Onyeshe mimi mwanaume. Sio mwanaume, mimi shababi, mbaba. Hapa jamani kuna joto chumbani kwangu, kuna hisia. Layani, mambo. Niko natumbuiza mwanangu. Mmesikia? Nyinyi mnataka chapati eh? Chapati. Eh? Haiwezekani mtu unapata joto afu kuna hisia. Sabrina, I can't nini, usikenti vipi? Hapa sikizeni. Nimepata kiyoyozi kidogo. Okay. Ingia. Hebu nichomekee ka ring light yako nipate kung'aa kidogo mjini hapa, usije kanirekodi vibaya. Watu wanajua wana rekodi hatari. Watu wakanipeleka huko, mimi sura imechunda, imechacha, kule ilikuwa mweupe, huko nikawa njano. Utasikia washa wewe, nataka chapati. Hicho touch safi. Sogeza mbele wewe. Wanione, mimi napenda pambe wewe. Sasa pambe zangu mimi sinazifanya mwenyewe. Kwani hapa naona nimempiga mtu, nimelia nimenyamaza. La kulia unyamaza. Sasa unalia, unalia siku nzima unalia. Lakini jamani sawa, tuongee, tunaongea, tumalize. Lakini if you see a man beat a child, a man beat a child, that man is not straight.
Sasa hayo ndo majibu bwana Gigy Money, na kama ulivyomsikia amezungumza vitu vingi sana hapo na ameweza kuyatoa mapovu kinoma noma kwa baadhi ya watu ambao walikuwa na komenti ambazo si nzuri kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine. Kama huyo mwingine alikuwa anamuuliza kuhusiana na meno yake na nini na nini, na yeye alimjibu, wewe ndo mtu ambaye huwa unanikiss, mimi napenda meno yangu yawe hivi, na haya meno bwana huwa tunanunua tu, kwa hiyo usiyajadili sana, hebu yaache meno yangu bwana. Na akatujuza kwamba yeye sasa hivi ana vibe yake na yule msanii wa Nigeria ambaye alionekana naye ni msanii ambaye anatamba na ngoma yake inayojulikana kwa jina la Ta Ta Ta, au sio bana? Sasa huyu anaitwa Bayan, ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa huko Nigeria. Sasa Gigy alionekana naye pale Kidimbwi siku ya jana bwana, watu wakawa wanazusha maneno mengi, vipi ndo shemeji mpya, new shemeji in town, au kuna nini ambacho kinachoendelea? Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana mno, na hayo ndio ya Gigy Money. Hebu weka comment yako, comment gani na wewe pia kuhusiana na hiko ambacho Gigy amekizungumza. Wewe msikizaji wangu wa Bonatv, hebu weka comment yako hapo YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukiweza Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. Niite Vida Mswahili on the MRC, ukiniita King of Voice inakuwa very zaidi. VVIP Sando jina langu, ukiniita V Vida mwenye vizangu nyingi Tanzania na duniani kwa ujumla, unakuwa bado hujakosea, unakuwa bado uko njia kuu, iko hivyo tu.